Homa ya ini ama kwa Kiingereza tunaita hepatitis ni tatizo linalotokana na uvimbe maeneo ya ini, ambapo huu uvimbe unaweza ukasababishwa na maambukizi, mara nyingi yanakuwa ni ya virusi, ama uvimbe ukasababishwa na mrundikano wa sumu mwilini, ama uvimbe ukasababishwa na matumizi ya pombe kupita kawaida, ama matumizi ya baadhi ya dawa. Lakini pia huu uvimbe unaweza ukatokea ikiwa ni kuna mvurugiko wa utendaji kazi wa kinga ya mwili ama kitaalamu tunaita autoimmune disease. Vile vile matatizo ama itilafu katika metabolic functioning ama utendaji kazi wa mwili wa kimetabolic. Metabolic ni shughuli za kawaida za kila siku za mwili. Kwa hivyo kama chochote kati ya haya niliyoyasema yanaweza yakatokea kwenye mwili wako, basi upo katika riski ya kupata hepatitis, uvimbe katika maeneo ya ini. Na matatizo ya uvimbe katika maeneo ya ini yanaweza yakawa ni ya kawaida kiasi cha kuisha yenyewe, ama yakawa ni sugu kiasi cha kusababishia matatizo makubwa zaidi kama vile kuacha makovu kwenye ini ama kusababishia saratani ya ini, lakini pia yanaweza yakakusababishia kifo kabisa. Kwa hivyo magonjwa ya ini sio kitu cha kawaida na kitu cha kuzembea, kwa sababu yana impact kubwa sana kama yatakuwa sugu. Kama nilivyoainisha hapo awali, tatizo la uvimbe katika ini linaweza likasababishwa na virusi, pombe, sumu, matatizo ya kimetaboliki ama matatizo ya kinga ya mwili. Tukianza na matatizo ya maambukizi, sababu za maambukizi. Mara nyingi homa ya ini inasababishwa na maambukizi kutoka kwenye vimelea wa virusi ama viral infection. Na kimsingi kuna virusi wa aina nyingi sana wanaweza wakashambulia ini na kusababisha hepatitis ama homa ya ini. Lakini virusi wakuu ambao wamefanyiwa utafiti na kuonekana kwamba ndio wanaweza wakashambulia ini lako kwa urahisi zaidi na kusababishia changamoto mbalimbali za afya ni kama ifuatavyo. Aina ya kwanza, tuna virusi wanaitwa hepatitis A virus ambao wanasambaa kwa njia ya kinyesi kupitia maji machafu ama chakula. Kwa hivyo unawapata wa virusi kwa kukula ama kunywa maji machafu ambayo yamechanganyikana na kinyesi chenye hawa virusi wa HAV, hepatitis A virus. Na dalili zake ni za kawaida, ni kama vile homa, uchovu, kichefuchefu, mwili kuwa na manjano na maumivu ya tumbo hasa maeneo ya chini. Kwa hivyo kupambana na virusi hawa, kitu cha kwanza kikubwa ni usafi binafsi, lakini kutumia chakula na maji ambayo ni safi na salama. Vile vile virusi hawa unaweza ukazuia pia kwa kinga. Kuna chanjo kwa ajili ya virusi wa hepatitis A, na sio ugonjwa ambao ni serious sana. Mara nyingi ukiupata unaweza ukaisha wenyewe kama utajiexpose katika mazingira ambayo ni rafiki. Aina ya pili ni hepatitis B ama HBV. Hii ni one of the most dangerous hepatitis virus na inasambaa kupitia damu, majimaji ya uke pamoja na wakati wa mama kujifungua. Kama mama ana matatizo haya ya hepatitis B, wakati wa kujifungua damu yake ikachanganyikana na mtoto, basi mtoto atapata hawa virusi wa hepatitis B. Ni virusi hatari sana, na hawa wanakuja katika namna mbili. Inaweza ikawa ni acute kwa muda mfupi tu na sionyeshe dalili, ama ikawa chronic wakafanya uharibifu mkubwa sana, baadaye ndio wakaonesha dalili. Kitu cha msingi ama kizuri zaidi ni kwamba hepatitis B virus wana chanjo. Kuna chanjo ya kuwazuia, lakini pia ngono salama na kuepuka namna yoyote ambayo inaweza ikatoa damu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, inakukinga dhidi ya changamoto za ugonjwa huu wa hepatitis B. Pia hepatitis B inaweza ikawa na wewe muda mrefu sana bila wewe kuona dalili yoyote. Ni tunaita ni asymptomatic disease. Kwa hiyo ni very dangerous. Unaweza ukawa nao na usijue. Unakuja kuanza kuonyesha dalili tayari ishakuwa too late. Maybe tayari ishasababisha cirrhosis kwa maana ya makovu kwenye ini, ama ini tayari limeshafeli kabisa. So aina ya tatu ya virusi ni hepatitis C. Hawa wanasambaa kupitia damu na kimsingi wenyewe hawaoneshagi kabisa dalili, na kama akionyesha ni tayari imeshakuwa chronic. Haina chanjo, Lakini kitu pekee cha kujikinga na virusi hawa ni kuepuka mgusano wa damu. Wao wanasambaa kupitia damu tu peke yake, kwa hiyo epuka mgusano wa damu. Lakini kitu kingine ni kwamba hizi antiviral, dawa za kupunguza makali ya virusi ama maambukizi ya virusi, inaweza ikawa ni VVU ama virusi wa aina yoyote, inaweza ikawaangamiza kabisa hawa virusi na kuacha ukiwa fresh. HCV ama hepatitis C na hepatitis B ni miongoni mwa virusi ambao wanaathiri ini lako kwa kiwango kikubwa sana na katika degree kubwa sana ambayo inaweza ikakusababishia hata kifo. Lakini pia tuna aina nyingine ni hepatitis D virus, virusi wa hepatitis D wanasababisha hii homa ya hepatitis D ama homa ya ini daraja D. Na mara nyingi watu wenye hepatitis B ndo huwa wanaugua hepatitis D. Kwa hivyo huwezi ukapata hepatitis D kama hauna hepatitis B. Na ni ugonjwa ambao unaenda sambamba na hepatitis B. Kwa hivyo ni kama vile msaidizi wa hepatitis B. Ukiwa na hepatitis B ukipata hii hepatitis D, basi hali inakuwa ni mbaya zaidi kuliko ukiwa na hepatitis B peke yake. Lakini kitu kizuri ni kwamba ukiweza kudhibiti hepatitis B kwa maana ya tiba ama kwa chanjo, basi hiyo chanjo inafanya kazi hata kwa hepatitis D. So aina nyingine ya mwisho ya virusi ni hepatitis E. Hepatitis E na yeye anasafiri kama anavyosafiri hepatitis A kwa kupitia vitu vichafu, kwa maana ya kinyesi, kwa kula chakula kimechanganyikana na kinyesi ama maji yaliyochanganyikana na kinyesi ambayo yana hawa virusi wa hepatitis E. Hepatitis E inawapata watu ambao wanakuwa na ile changamoto kwenye mfumo wa kinga, yani immunocompromised. Mtu ambaye anakuwa kinga yake imepata mushkeli, imesuasua. Mfano watu wenye TB ni rahisi sana kupata hepatitis E, watu wenye ukimwi ni rahisi sana kupata hepatitis E kwa sababu yenyewe ndio inagonga hapo. Kwa hivyo maji masafi, usafi binafsi, lakini pia chanjo inapatikana. Kuna maeneo kama China wana chanjo ya hii hepatitis E, unaweza ukapata kama uko kwenye kundi la watu ambao wanaweza wakapata hii changamoto. Na wajawazito pia ni moja kati ya kundi ambalo liko katika riski kubwa sana ya kupata hawa virusi wa hepatitis E. Kimsingi ama jambo zuri zaidi ni kwamba hepatitis E na hepatitis A ni homa ya ini ambayo ikikupata inaweza ikaisha yenyewe kama mwili wako utapata mahitaji muhimu. Ukiachana na virusi, tumezungumzia pia kuna sababu nyingine kama vile kinga ya mwili kucompromise, kuanza kushambulia seli zako za ini zikiamini kwamba ni adui. Hapo kinga inakuwa imechanganyikiwa. Hili tatizo tunaita autoimmune hepatitis disease. Lakini pia pombe inaharibu sana ini. Vile vile tuna matatizo ya ini ama homa ya ini iliyosababishwa na matumizi ya dawa, drug induced hepatitis. Na dawa kubwa ambayo inaharibu sana ini ni acetaminophen ama paracetamol ama Panadol. Matumizi ya Panadol mara kwa mara ni very dangerous kwa ini. Lakini pia tumesema kuna matatizo ya metabolic ya mwili, zile utendaji wa mwili wa kawaida, mfano magonjwa kama Wilson disease ama NASH ama hemochromatosis. Haya ni baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza yakasababisha ini yako ikapata changamoto. So hayo ndiyo mambo muhimu ambayo unapaswa kuyafahamu inapokuja issue nzima ya homa ya ini. Homa ya ini ni hatari sana kwa sababu watu wengi sana hawana kawaida ya kwenda kupima. Kwa hivyo wanakuja kugundua tayari wameshafika kwenye ile chronic stage, tayari ini limeshashindwa kufanya kazi na husababisha kifo. So kuwa na kawaida ya kupima, jikinge, chukua tahadhari. Hope utakuwa umefurahia somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.